Pokea neno la imani kama tiba ya magonjwa ya aina zote. Pokea neno la imani kama tiba ama kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa ya aina zote. Pokea neno la imani kama tiba au kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa ya aina zote. Hii kichwa wakati nakuja ndio ghafla Roho Mtakatifu akanisemesha. Niko nyumbani. Kwa hiyo ikabidi ni change. Nilikuwa nimeweka kichwa kingine kabisa. Kwa hiyo ikabidi niandike chini hapa tena kila ambacho nakisikia kwa upya, hicho ambacho anataka nikizungumze. Pokea neno la imani kama tiba au kwa ajili ya magonjwa ya aina zote. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Magonjwa ya aina zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari ambao nataka tuanze nao ni ule Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10, ule mstari wa 6 hadi wa 8. 6 mpaka wa 8. Holy Spirit. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. Haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani. Sema neno la imani. Tulihubirilo. Tulihubirilo. Yaani lile neno la imani tulihubirilo. Kwa hiyo naona hapa ni mtu anayejiuliza namna gani atapata msaada kwa kuangalia habari za Yesu kutoka juu kuja chini na kuangalia habari za kufufuka kwa Yesu. Sasa Biblia inasema msaada uko karibu sana. Uko karibu sana. Ni kupitia lile neno ambalo linapaswa, neno li karibu naye katika kinywa chako kukisema na katika moyo wako kwa kuliamini. Kwa hiyo lile neno la imani linaonekana katika maeneo makuu mawili. Linaonekana kwa kusema na linaonekana kwa kuliamini. Kinywa na moyo. Unapoamini ukasema lile neno la imani, kuna mabadiliko utakayoyaona. Kwa nini inaitwa neno la imani? Kwa sababu kuna maneno mengi. Ili neno la imani maana yake ni ujumbe unaokuja kujenga imani yako. Neno la imani maana yake ni neno linalokupa imani. Ni ujumbe unaokupa imani. Ni mahubiri yanayokupa imani. Maana yake yanakujenga ndani yako ili upate kuona matokeo ya kile ambacho neno linasema kwa ajili ya msaada wako. Imani inaletwa na neno. Kwa nini? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima uwe umesikia juu ya uponyaji ulio ndani ya Kristo ili upate kuamini. Imani yoyote, iwe ya mizimu, iwe ya kichawi, iwe ya kishirikina, imani yoyote. Utamkuta mtu anasema kuna mganga labda yuko Tanga. Mganga yuko Tanga. Aweza akaenda tu Tanga mpaka amesikia namna alivyosifiwa, namna labda alivyofanya. Lazima imani isikiwe kwanza. Lazima imani isikiwe kwanza. Imani yoyote, iwe ni upande wa Mungu ama sio upande wa Mungu, lazima kwanza mtu awe amesikia, ameambiwa. Amen? Amen. Unaweza ukatoka hapa kumfata mganga labda hospitalini, unaambiwa ase mganga fulani ni mzuri, ukifika anaweza akakusaidia. Lazima umesikia kwanza. Utaondoka hujamuona yule mganga, utaondoka wala wakati mwingine umfahamu anaishi wapi, lakini yale maneno uliyoyasikia tayari yamekupa uhakika, amen, ya kwamba huyu mganga atanisaidia. Kwa hiyo unaona uhakika. Imani manake nini? Uhakika unaokuwa nao juu ya hicho ulichosikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa Paulo anazungumza hilo ni neno la imani. Maana yake ni ujumbe unaokuja kutokana na maneno ya imani. Imani maana yake unakuwa na uhakika. Imani maana yake unakupa uhakika. Imani maana yake inakupa matarajio ya kwamba kumbe nikienda pale nikafanya hivi ninapokea uponyaji. Nikienda pale nikasikiliza napokea uzima. Nikienda pale nikafuata maelekezo nitapokea. Tena unapofika mahali pale unakuwa uko makini kwamba chochote atakachokuambia unatekeleza. Kwa nini? Huna uhakika ya kwamba hichi atakachosema kitanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wote waliopokea uponyaji, wote waliopokea uponyaji walisikia. Lazima wewe umesikia, kwa sababu imani lazima chanzo chake ni kusikia. Lakini unasikia nini? Issue ni kwamba unasikia nini? Huyu anasema na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo unaona unasikiliza neno la Kristo. Ile imani nyingine upande mwingine wa waganga unasikia habari za mganga. Hii nyingine ya Mungu unasikiliza habari za neno la Kristo katika kukusaidia, katika kukuvusha, katika kukuwezesha na katika kukubariki. Unakuwa unasikia ujumbe unaohusiana na neno. Nikitaka kuomba lazima nisikie ujumbe wa Mungu unaosema kuomba. Nikitaka kufunga lazima niwe nisikie ujumbe wa Mungu juu ya ufungaji. Imani yoyote chanzo chake ni kusikia. Tumeenda jana, nafikiri kama utaingia kwenye YouTube na Ngoro, kuna mtu mmoja kuanzia 2011 ameparalyze. Kwa hiyo akasikia ninahubiri kwenye redio, ninahubiri, ninahubiri. Alikuwa hawezi, kama ni kujisaidia ni hapo hapo. Sasa akasikia, ananiambia, baba, nikasikia unasema habari za kuamini ili nipate kutembea, nipate na ndani ya moyo wangu nikawa na uhakika. Anasema kwa sababu alipata ajali, pingili za mgongo zileta shida. Kupitia kule kusikia na kuamini, tayari maumivu yale yakakatika. Mimi sipo. Akasikia namwambia fanya kitu ambacho huwa hufanyi kwenye mafundisho nayohubiri kwenye redio. Mimi sikumjua, ndio nimeenda jana kumuona.
Akaamini kwamba anaweza akajisimamia, akaanza kutoka kwenye ile wheelchair, anachukua kiti, anataka akae. Kwa hiyo ana shift kitu ambacho hajafanya kuanzia amepata tatizo 2011, hajaifanya. Mimi sipo, yeye anang'ang'ana nini na ile neno aliyosikia kwenye redio, akatoka akakaa. Jana wakati anatuonyesha mfano, niliona John yuko karibu karibu, anataka kumgusa, maana sasa anatemeka. Anasema wewe weka, aliende anakataza. Akatoka kwenye wheelchair akajivuta akakaa kwenye kiti. Akatoka kwenye kiti akajivuta akakaa kwenye wheelchair. Asubuhi naongea naye anasema, baba napika chai. Alikuwa hajaweza fanya chochote kile. Madaraka hakuwepo. Tuko sawa? Labda Mungu akipenda Jumapili mtamuona hapo. Inaposema kuna neno linalokuja kukupa uhakika, kuna neno linalokuja kukupa hakikisho, kuna neno linalokuja kukupa uthibitisho. Ukilipokea hiyo inaitwa neno la imani, ambalo ndani yake lina nguvu ya mabadiliko, lina nguvu ya kuchange vitu. Mtu ambaye amepata ajali miaka mingi 2011 mpaka leo hii tunapoanza kwenye redio, alafu ndiye anaanza kumove kidogo kidogo. Nilimwambia wewe, Mungu ndiye anashughulika na wewe. Mimi hata kama nitaomba unaweza hata isifanye kitu, lakini inaonekana Mungu anacheza na wewe. Lakini anacheza kupitia wapi? Kupitia ile neno ambayo inaitwa neno la imani tunalolihubiri. Amen. Ni neno ambalo unasikia linakupa uhakika. Ni neno ambalo unasikia linakupa uthibitisho. Ni neno ambalo unasikia linakupa hakikisho ya kwamba ilivyo ndivyo ilivyo na si vinginevyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu anasema neno la imani? Manake Mungu anataka upate uhakika. Macho yako yaelekeze, upate nafasi ya kuona umuhimu wa neno. Tazungumza mambo mawili ambayo yatakushangaza labda. Amen. Amen. Anataka kuonyesha umuhimu wa neno. Anataka kuangalize umuhimu wa neno. Anataka kuangalize heshima ya neno. Anataka akuonyeshe namna ya kutegemea neno, kwa sababu linapokuja linakuja na package ya kukusaidia. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa sababu kama ni neno la imani, maana yake ni ujumbe unaokuja na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno linapokuja halitoshi tu kukuonyesha ya kwamba unamwamini Mungu, litakubana ndani uweze kuingiza kwenye matendo kile ambacho umesikia juu ya neno. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Una neno la uponyaji, uliweki kwenye matendo. Una neno la ushindi, uliweki kwenye matendo. Una neno la kuinuka, uliweki kwenye matendo. Bado ile neno linakuwa halijafikia kwenye utimilifu ambayo Mungu anataka. Litabaki pale pale likisubiri uliweke kwenye matendo. Imani isiyo na matendo imekufa. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Umesikia ule ujumbe, lazima utakuwa na sehemu ya wewe kutekeleza. Ukishaamini namna hiyo, ukaingiza kwenye kazi, inatoa matokeo. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo neno la imani haliji tu kwa kusema tu Mungu anaponya, Mungu anaponya. Anataka uone, ulipe neno la Mungu heshima, lakini pia ikuonyeshe ile imani ambayo umeipata kutokana na kusikia neno la Mungu. Unapaswa ujue ya kwamba unatakiwa uiweke kwenye matendo. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na hii itakuonyesha ya kwamba haijalishi kuna vita vya afya, haijalishi kuna vita vya umaskini, haijalishi kuna vita vya upinzani wowote, Mungu ameweka neno la imani kama sehemu mojawapo ya kukusaidia na kukuonyesha ya kwamba haijalishi Kuna mapambano kiasi gani, unaposimama na neno la Mungu unatembea kwenye ushindi dhidi ya yale mapambano na dhidi ya ile hali na dhidi ya ile vita. Chapie Bwana Yesu makofi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 4. Angalia inavyosema. Anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Unaona, kushinda na kushinda ulimwengu ni matokeo ya imani. Imani ndio inayokupa kushinda. Anapozungumzia neno ulimwengu, anazungumzia cosmos. Cosmos maana yake mifumo, mifumo yoyote. Haijalishi kuna mfumo umeshikwa na nguvu za giza, haijalishi kuna mfumo umeng'ang'aniwa na mapepo ili kukuharibia na kuvuruga. Kinachoshinda hizo nguvu za giza ni ile imani uliyoipata baada ya kusikia neno. Huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani. Kwa hiyo imani inakupa kushinda, na imani chanzo chake umesikia, na umesikia neno la Kristo. Kwa hiyo neno linakupa imani. Hiyo imani unayokuwa nayo ndio inakupa kushinda mazingira, inakupa kushinda upinzani, inakupa kushinda vikwazo, inakupa kushinda kila aina ya changamoto. Imani uliyoipokea ndiyo inayokupa kushinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Imani ni nini sasa? Imani ni nini sasa? Andika, itakusaidia hiyo. Maana imani inawezekana umezoea, hii nyingine itakuwa tofauti na ulivyozoea. Imani ni jina linalopewa, andika hivyo. Ni jina linalopewa hatua unayochukua. Narudia. Imani ni jina linalopewa hatua unayochukua kulingana na uhakika wako. Imani ni jina linalopewa hatua unayochukua kulingana na uhakika wako juu ya Mungu na uaminifu wa neno lake. Narudia tena. Imani ni jina linalopewa hatua unayochukua kulingana na uhakika wako juu ya Mungu na uaminifu wa neno lake. Kwa hiyo unaposema ninamwamini Mungu, maana yake una uhakika naye, na sio tu uhakika naye, unakuwa na uhakika juu ya uaminifu wa anachosema. Amen? Amen? Kwa hiyo haitoshi tu kuamini, lakini ni hatua unayochukua. Unapoanza kuchukua hatua kuelekea kwenye kile ambacho Mungu amesema, ukilenga juu ya uaminifu wa neno lake na ukilenga juu ya kumwamini katika mazingira yale unayochukua, ndiyo Mungu anaita imani. Hujachukua hatua, hauna imani. Haujachukua hatua, hauamini juu ya Mungu wala uaminifu wa neno lake. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Ndio maana nimekutolea mfano wa huyo mtu ambaye ameparalyze, anajisaidia hapo hapo, kila kitu hapo hapo, anapambana ainuke kwa nguvu ya neno aliyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nilipigiwa simu na dada mmoja, alikuwa yuko Mbeya. Akanambia, yule dada alikuwa anafundisha Segese hapo, akanambia mama yake yuko hoi, yuko Mbeya. Kwa hiyo akaomba nimuombee. Nikasema yuko wapi Mbeya? Okay. Tukaongea naye, akaniunganisha kwenye simu. Yule mama nikaanza kuomba kuomba kuomba, ghafla kule kule akiwa kule kule, mapepo yakaripuka yakamrusha chini.
Niko Kahama, yeye yuko Mbeya. Nikamaliza kuomba, wamemwacha hapo, nikamwambia tu wamwangalie wasije akajidhuru. Akamaliza, akainuka. Familia ikakaa. Huyu ni nani anayeomba maombi Kahama, halafu mtu anaguswa Mbeya? Mimi nikamaliza nikaondoka. Wakakaa wakajadili, wakasema haiwezekani. Siku ya siku wananipigia simu, baba tuombee, tuko njiani tunakuja. Mnakuja wapi? Nakuja Kahama ili umsaidie mama yetu. Haya, nikaomba nikaacha. Kwa hiyo yule mama alikuwa anatembea kwanza kwa shida sana. Amefika, akafika asubuhi kutokea Mbeya. Nikaenda kuonana naye usoni hivi. Nikamuona alikuwa na stroke. Alikuwa na stroke, hawezi kutembea. Nikaongea naye kwanza, nikaongea naye kabla sijamuombea. Nikajua ndani ya moyo ana uchungu. Unajua watu wanaopita kwenye changamoto fulani, mioyo yao inavurugwa sana. Alafu nikamkirisha, nikamkirisha, nikamkirisha. Alafu nikamchukua, nikamwambia tunatembea sasa. Tunatembea, tunatembea. Sema natembea kwa jina la Yesu. Huku nimemshika, nazunguka kwenye sebule ile. Natembea kwa jina la Yesu, natembea kwa jina la Yesu. Alafu baadaye nikabadilisha mwendo, nikaanza kukimbia, nikaanza kukimbia, nikaanza kukimbia, nikaanza kukimbia. Anaenda, alianza kwa shida, alianza kwa shida, alianza kwa shida. Baadaye akakamata kasi, akapiga kelele. Bwana alimponya pale pale. Vipi ningemwambia kimbia akakaa? Aliweka kwenye matendo nilichomwambia afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu vimebeba mambo makubwa sana ya msaada wa mwanadamu. Weka kwenye matendo kile ambacho neno linasema. Amen. Amen. Macho yako yaangalie neno, yatumainie neno, yategemee neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unasikia neno la Mungu ambaye ndani yake linakupa imani, kuna vitu vimebeba kwa ajili ya mabadiliko. Huo ndio uponyaji ulio tofauti wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani inayokuja kupitia neno inakupa uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Sio wanadamu amesema, Mungu amesema. Tuko sawa sawa? Okay, sema uhakika. Rudia tena. Rudia tena. Fikiria una shida na maji, si ndio? Alafu sijakupa maji, lakini nimekupa shilingi 1000. Maana yake nini? Sijakupa maji, lakini nimekupa uhakika wa kupata maji. Amen? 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 Sijakupa maji, lakini nimekupa uhakika wa kupata maji. Sasa ndivyo hivyo hivyo imani ilivyo. Unapokuwa na imani, maana yake tayari hauna nyumba, lakini una uhakika wa kupata nyumba. Amen? Amen? Unachofanya ile 1000 utaichukua, utakwenda kununua maji, maana yake unaingiza sokoni. Unapoingiza imani kwenye matendo, unaingiza sokoni katika ulimwengu wa roho ili kupata unachokihitaji kupitia neno lile. Chapie Bwana Yesu makofi. Tuko sawa sawa? Imani inakupa uhakika wa kupata gari, wa kupata nyumba, wa kupata hali fulani. Ni imani. Wewe iingize kazini, iingize kwenye matendo, itatoa matokeo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaposema sina nyumba, lakini nina imani ya kupata nyumba. Amen. Sina maisha mazuri, lakini na imani ya kupata maisha mazuri. Kwa nini? Kinachokupa uhakika ni kile ambacho Mungu amesema.
Hicho ndio kinabadilisha hali ya hewa, kinageuza mambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo imani ni kile Mungu alichosema. Ndio maana mtu aliye karibu na Biblia anasoma, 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 ana faida kubwa zaidi ya mtu ambaye anasubiri tu, hana habari. Tenga siku za kusoma Biblia. Ndio maana nawaambia mimi kila siku, tena siku hizi nimebadilika, ikifika saa 11 alfajiri nasoma Biblia, aya zangu 4. Natulia kwa sababu najua msaada uko hapo, sauti iko hapo, mwongozo uko hapo, uhakika uko hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Andika kile ambacho neno la imani linabeba. Nimalize pointi 2 afu baadaye tuingie kuomba. Kile ambacho neno la imani linabeba. Sasa sitaki kuzungumzia imani tu, nataka kuzungumzia lile neno tu, kwa sababu neno ndio linaleta imani. Ukijua hichi, mbona utavuka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la imani. Ndio maana Ibilisi anapambana nalo mchana na usiku, watu wasisikie. Atawaruhusu wasikie mambo mengine, lakini sio neno la ujumbe unaohusu maisha yao na mabadiliko ya maisha yao ambayo Mungu anazungumza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikufikirishe. Sema neno. Sema neno. Sema neno. Unakumbuka yule mtu alimwambia Bwana Yesu usije nyumbani kwangu na sema ne? Unajua siri ilikuwa imefichwa nini? Sasa nataka nikufikirishe juu ya neno ili usikose kusikiliza neno, kwa sababu kuna kitu kikubwa neno linabeba, na kama hujui utapuuzia. Inapofika sehemu ya kutangaza neno la Mungu, mambo mengine yako yatakuwa na nafasi zaidi ya ile neno. Na ndio maana nasema mpanzi alitoa kwenda kupanda, mbegu zingine zikaanguka kwenye hiki, zikaanguka huko huko. Vyote hivyo ni upinzani ambaye adui anauweka juu ya neno, ili watu wasisikilize neno. Wako tayari kusikiliza maneno mengine, lakini sio neno. Amen. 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 Sasa twende pamoja. Yohana 1:1. Sio Yohana huyu. Na sasa hivi na yule mgeni anaitwa Yohana. Eti John. Yule mgeni ni Yohana. Ama John ni John. Naye ni Yohana. Naye anaitwa John. Kwa hiyo kwenye huu mji Mungu ananiletea tu watu wanaitwa John, Yohana, ananiletea tu hao. Yohana 1:1. Angalia inavyosema. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Ikaweka full stop. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Ikaweka full stop, maana yake hajamaliza. Naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Naye neno alikuwa pamoja na nani? Na Mungu. Naye neno ni Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu mwenyewe. Huwezi tofautisha neno na Mungu kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Badilisha hiyo akili yako, neno ni Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo unapozungumzia neno unazungumzia juu ya Mungu. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba neno ni nani? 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 Neno ni nani?
Sasa tuende hatua ya pili. Okay. Kama hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno ni Mungu. Sasa Mungu ana sifa tatu kuu. Kwanza, anajua yote. Mbili, ni mwenye uweza wote. Na tatu, yuko kila mahali. Anajua yote, ana uweza wote. Huyo ni nani? Ambaye ni nani? Na yuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoamua kuliamini neno na kulisema neno, maana yake linamleta Mungu mwenyewe kwenye mazingira yale, kwa sababu neno ni nani? Ni Mungu. Ninapolitamka, ninapolisema, ni Mungu mwenyewe ndiye anayekwenda kubadilisha situation hii. Ndio maana Biblia inasema yeye ni Mungu, vyote vilifanyika katika huyo nani? Neno. Hakuna kilichofanyika bila nani? Bila hilo neno. Kwa hiyo nataka kubadilisha giza kuwa nuru, nataka kubadilisha ugonjwa kwa uponyaji, maana yake lazima niseme neno, ndio limebeba nguvu ya kubadilisha. Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa neno. Alisema tu iwe hivi, ikawa hivi, iwe hivi, ikawa hivi. Kwa hiyo kanisa linapotembea kwenye kujua neno na kuomba juu ya neno, maana yake linabadilisha mazingira. Mahali palipo na giza, uwe na uhakika neno likitamkwa, uzima na nuru inaonekana. Chapia Bwana Yesu makofi. Sasa sitaki kuzungumza sana huko chini, lakini ninachozungumza pale katikati ni kwamba kama Mungu ana uweza wote na Mungu ni neno, Mungu ana uwezo wote na Mungu ni neno, maana yake hakuna hali yoyote na mazingira yoyote yanayoshinda neno. Kwa maana nyingine ninakwambia hivi, neno la Mungu limebeba nguvu ya nani? Ya Mungu. Tuko sawa? Neno limebeba nguvu ya Mungu. Neno limebeba nguvu ya Mungu. Unaposikiliza lile neno, ukalipokea lile neno, ndani ya lile neno lile liamini, tayari kuna nguvu ya Mungu. Ukilisema tayari ni nguvu ya Mungu inayofuatana na hilo neno kuleta mabadiliko. Ndio maana nasema msaada hauko mbali, hauko mbinguni, hauko chini, uko ndani ya moyo wako na ndani ya kinywa chako. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ona neno la Mungu kama nguvu ya nani? Ya Mungu. Wewe ukishasema tu katika jina la Yesu Kristo niko kinyume na upinzani, maana imeandikwa hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yetu itakayofanikiwa. Huwe na uhakika unaachilia nguvu ya nani? Ya Mungu kwenye yale mazingira. Kama kwa kuna mapepo na majini yanazunguka pale, kwa kule kutamka lile neno ambalo unaliamini tayari linaleta mabadiliko. Kama kuna silaha yoyote ambayo adui alikuwa ameituma, huwe na uhakika ataiparalyze Mungu kwa nguvu ya lile neno, kwa sababu neno la Mungu limebeba nguvu ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana Ibilisi hataki watu wasikie neno, hataki kabisa, kwa sababu anajua wakiliamini na kulipokea atakuwa na wakati mgumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Okay, twende kwenye Waebrania. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Angalia anavyosema. Angalia anavyosema. Anasema hivi: maana neno la Mungu li Hai. Tena sema ehe, lina nguvu. Sio Mungu, ni neno hili ndio linabeba hivi. Li hai, kwa maana anakuambia kwa tafsiri rahisi, neno la Mungu linaishi. Linaishi. Neno la Mungu linaishi, ndio anasema li hai. Alafu sio tu hivyo, anasema tena lina nguvu, lina nguvu. Unapolisema kwenye miliki za giza ni tatizo, kwenye hali na upinzani wowote ni tatizo, kwa sababu linapofika neno la Mungu unapolitamka lina nguvu, linahakikisha nguvu yake ndio inayosimama. Kama kuna nguvu ya kichawi inaparalyziwa, inakuwa nguvu ya Mungu inayosimama, inasimamisha kile cha Mungu peke yake. Nguvu za Mungu ndio nguvu original. Nguvu zingine zozote zinaishiwa nguvu, nguvu ya Mungu inaposimama kwa nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Lina, unaona, kwanza liko hai, alafu lina nguvu, alafu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Inategemeana unaliachilia kwenye mazingira gani, inategemeana unaliamini kwenye mazingira gani. Ndio maana nasema watu na majawabu wanayo wao. Jawabu lako unalo wewe kwenye kinywa na moyo wako. Alafu anasema tena la choma, lina ukali, manake lina kata. Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa. Tayari ile neno umeliachilia. Ukiwa unajua michezo hii utajua tayari kama kuna nguvu za giza zozote ambazo zimekaa mbele yako. Ukitamka neno ndani ya mawazo yako, unajua kwanza liko hai, maana yake linaenda kufanya kitu, alafu lina nguvu, linaweza likabomoa na lina ukali. Sio tu kama na ukali, lakini la choma. Sema la choma. Rudia tena. Linaweza likakata, linaweza likachoma. Hii nguvu iko kwenye neno. Ndio maana Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni. Hii ndio vita kubwa ya mwili wa Kristo, na kusikia na kufuatilia neno. Wako kwenye kufuatilia vitu vingine na kufanya vitu vingine, lakini si kwenye neno, kwa sababu adui anajua anayeliamini neno akalitumia neno anakuwa na wakati mgumu sana. Amen. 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 Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Angalia sifa zote za neno. Ndio maana kaa sehemu watu wanaofundisha neno. Amen. Kaa sehemu unayofundishwa neno. Usikia tu sehemu mnakaa nimeona jana umekula andazi na mawari. Neno liko wapi? Wewe hauna tofauti na mganga wa kienyeji, kwamba ikitokea shida ndio unaenda kwake. Ukishatokea, tunataka watu wasimame wao kwa miguu yao. Hiyo ndio kazi yetu, wajue neno la Mungu linavyosema, watoe macho yao kule, walete macho kwenye neno, kwa sababu kila mmoja na Biblia, msaada wake huko ndani. Tuko sawa? Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu linachoma. Neno la Mungu lina separate. Ni wewe tu huwa uamini ukilisema. Ni wewe tu huwa uamini ukilitamka. Ni wewe tu huwa uliamini ukinena hilo neno. Ndio maana kaa kwenye neno. Maombi yoyote kaa kwenye neno. Imeandikwa nini? Kaa kwenye yale maneno. Ndani yake ana nguvu, ndani yake ana ushindi, ndani yake ni Mungu mwenyewe kazini. Chapia Bwana Yesu makofi.
Sasa unapata kujua, ndio maana Mungu alikuwa anamsaidia yule mtu ambaye alikuwa ameparalyze miaka 11, amemsaidia. Kwa nini? Ameimani, ana imani na neno. Anasema Baba, nilichokuwa naangalia unasema, ulisema hivi, wewe ng'ang'ana, fanya kitu ambacho amelishika lile neno ambalo nimelisema, anaenda nalo mpaka sasa hivi anakoroga uji, chai, wakati ambapo alikuwa hawezi kufanya hivyo. Jamani, neno la Mungu linajitegemea lenyewe. Lina uwezo wa kubadilisha hali yako. Lina uwezo wa kubadilisha biashara yako. Lina uwezo wa kubadilisha kazi yako. Ndio maana yule mtu anasema sema neno tu na mtumishi wangu atafanya nini? Sasa unajua umeongezewa hapa, maana ndani lina ukali, ndani lina upanga, ndani ni nyundo. Unakuta tu kip, neno la Mungu si ni nyundo, ndani ni moto. Neno la Mungu pia si nini? Moto kuu. Yaani yote hayo ni sifa za neno, ili imani yako ikimbie huko kwa Mungu. Nilikuwa namsikia Gwajima wakati moja, nafikiri nilikuwa na mimi mwenyewe hapa nilikuwa natetemeka, najua nakuja leo kunilamba, kumbe kucheke nyuma akamcheki Yesu. Alafu alikaondoka. Alafu akamuuliza Yesu akasema, kwa nini sikuweza kumdhibiti? Alikuwa anakuja anacheka. Akaambia, fahamu hivi, unaposema neno linamuumiza. Sasa anazuga kwamba haumii. Cha pili, sio mpaka useme mistari. Wewe sema tu neno. Neno lenyewe ni upanga, neno lenyewe ni nyundo, neno lenyewe ni kila kitu. Hata kama ungesema linakuja, ukasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, linapigwa. Ukisema, anasema neno lolote liseme kwenye situation, kali hewa inabadilika. Chapie Bwana Yesu makofi. Nimekuambia ndio vita kubwa ambayo Wakristo wengi wanayo, ya kutokusikiliza neno, kutokuthamini neno, heshima ya neno. Watabakia kutabiriana asubuhi mpaka jioni, lakini sio neno la Mungu. Ukiona hivyo hatari sana. Tuko sawa? Tuko sawa? Si mnamkumbuka habari za Petro? Amevua, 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 imeshindikana. Alafu Yesu anajitokeza. Anasema, Petro anambia, nimesumbuka usiku kucha, lakini kwa sababu umesema nitakwenda kutua kuweka nyavu. Anasema walipata samaki wengi, lakini kwa neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu, wapendwa, ndio lina nguvu ya kubadilisha maisha yetu. Amen. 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 Kwa hiyo unapopokea neno katika maisha yako la imani, umepokea nguvu ya Mungu isiyo na kikomo. Tukiambia watu wasome Biblia wako mbali. Tukiambia watu wasikize mafundisho wako mbali. Kadri unavyolipokea lile neno, limekuja na nguvu isiyo na nini? Kikomo. Niliwaambia wakati tuliwaisha na dada mmoja anaitwa Angel. Angel alikuwa anafuatiliwa na nguvu za giza kila wakati zinakuja kumshika. Utasikia tu yuko hoi, sitakufa, nitaishi, sitakufa, nitaishi, sitakufa, nitaishi. Alafu yale maroho nilivyokuja kuyafuatilia yalikuwa yanakasirika sana, kwa sababu yalikuwa yanakuja kumbeba. Alafu yanakuta anatamka sitakufa, nitaishi. Wakawa wanafeli kwenye issue yake, wakawa wanafeli kumchukua. Sasa wewe ng'ang'ana, unapata changamoto, mama, kama mama yako atakusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo unaposikia lile neno la imani, unapokea nguvu ya Mungu ndani ya lile neno. Tuko sawa? Liwe neno la kuinuliwa, liwe neno la uponyaji, liwe neno la ushindi, liwe neno la mafanikio. Haijalishi umelipokea na umefungua moyo wako kwa kiwango gani. Ukiliamini, ukalipokea, ukaliingiza kazini, ni nguvu ya Mungu hiyo yenye mabadiliko. Hauoni Mungu akiumba dunia akitafuta miti akipanda, unaona anatamka tu. Kwa sababu neno la Mungu linaumba, linafanya vile visivyoonekana vionekane. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Petro amehangaika usiku kucha, anakutana na Yesu, matokeo yanatokea. Yule mtu alisema sema neno tu. Ya pili, kitu ambacho kinafuatana na Na neno la imani ndani ya maisha iko kwenye kile kitabu cha Zaburi 82. Zaburi ya 82. Zaburi ya 82. Ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Anasema hivi: Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Hiyo pia labda iko siku nitazungumza. Mungu akusanya katika kusanyiko la Mungu. Katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na mhitaji, na mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana waliye juu nyote. Ninyi ndinyi, ninyi ndinyi, ninyi ndimi. Nani sasa hapa ni miungu? Nani hapa? Amesema ni malaika ndio miungu. Anawaambia wana wa Israeli wao ndio miungu. Sasa ili uongoze tena hapo ni Yohana sura ya 10 34 hadi 35. Yohana 10, fikiri mstari wetu wa mwisho, 34 hadi 35. Yohana sura ya 10 mstari wa 34 hadi mstari wa 35. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Anabishana na watu. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la nani? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojaliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kubadilika. Sasa unapataje miungu? Ni wale wanaosimama baada ya kujiliwa na neno la nani? Neno la nani? Neno la nani? Neno la nani? Manake neno la Mungu linakuingiza kuoperate kama miungu. Neno la Mungu linakufanya kuoperate kwenye ngazi ya miungu. Unapolisikia lile neno, ukalipokea lile neno na ukaliingiza kwenye utendaji, linakuhamisha kutoka kwenye utendaji wa kawaida, linakuingiza kwenye viwango vingine vya kimiungu, vya kiroho zaidi. Kwa hiyo vinakufanya unakuwa juu ya situation hiyo, juu ya hayo mazingira, juu ya hiyo changamoto. Baada ya kusikia neno, ukalipokea neno, linakuingiza kwenye kiwango kingine na utendaji mwingine na ufanyaji kazi mwingine kwenye kiwango cha miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema ninyi ndimi miungu, katika tafsiri hii inamaanisha ninyi ndinyi mahakimu. Ndio maana ukionye Zaburi amezungumza habari za hukumu. Ninyi ndinyi mahakimu, lakini anasema pia ninyi ndinyi majaji. Manake neno linakuingiza unasema kama hakimu. Amen. Neno linakuingiza kama jaji, unaoperate kama jaji, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ninyi miungu Inawakilisha watu wanaoshika nafasi ya mamlaka na utawala. Kwa hiyo kama unapitia kwenye situation fulani, alafu ghafla ukapewa neno la Mungu kwa ajili ya kukusaidia, uwe na uhakika katika ulimwengu wa roho una change. Unaanza kuoperate kama jaji, unaanza kuoperate kama hakimu, unaanza kuoperate kama mtawala na mwenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Lile neno ndio linakuingiza kuoperate, kufanya kazi kama miungu. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya. Nimekuambia neno miungu manake hakimu. Inakufanya unakuwa na amri juu ya hiyo tatizo. Inakufanya unakuwa na amri juu ya hayo mazingira. Inakufanya uwe na hai. Ndio maana usikubaliane na mazingira yote ulionayo. Jifunze kutumia kinywa chako kukataa kwa neno la Bwana, kwa sababu linakuingiza kusimama kama mtawala juu ya situation ambayo unapitia, juu ya mazingira ambayo unayapitia, juu ya changamoto ambayo unapitia. Neno la Mungu linakufanya unakuwa juu ya, unaoperate kama miungu, maana yake kama hakimu, maana yake kama jaji, maana yake kama mtawala. Sasa unatawala mazingira yote yaliyoko hapo. Unatawala mazingira yote yanayokuzunguka. Unatawala mazingira yote ambayo yanakutia katika hali ya upinzani. Wewe una uwezo kuhendo, una uwezo, iko ndani ya uwezo wako kuhimili changamoto yoyote inayokuja. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linakupa kukaa juu ya changamoto, juu ya hilo tatizo na juu ya hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja ukalipokea, ukalikubali, neno la imani linakuingiza katika nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Shida ni kwamba mnafikiria nguvu za Mungu ni kutetemeka tu. Nguvu za Mungu ziko ndani ya neno. Lakini sio tu hivyo, zinakuingiza kusimama kama mtawala kwenye mazingira yanayokukabili. Amen. Ndio maana using'ang'ane kulia. Mungu aangalie kilio, Mungu aangalie machozi, Mungu anaangalia neno lake ili alitimize. Chapia Bwana Yesu makofi. Neno la Mungu limebeba nguvu ya Mungu. Neno la Mungu linakupa nafasi ya kusimama kama mtawala. Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu. Imeandikwa, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ukiwa na maneno mengi ya Mungu, Roho Mtakatifu anayatumia kwa ajili ya kukuletea ushindi kwenye mazingira ulionayo. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Nimeona wakati mwingine nguvu za giza zinapata shida, hata sijazungumza. Nimeona. Amen. Hebu fanyika neno linalotembea. Kula chakula kile. Soma, tafakari, kaa katika ile neno. Inakuwa ni neno linalotembea. Amen. Amen. Usikae mbali na Biblia yako. Usikae mbali na neno la Mungu. Usifanye mambo yako yanakuwa na sababu kubwa zaidi ya neno. Utakuwa unachengwa. Niliwaambia wakati mmoja, waliniambia wanakuja hapa. Ilikuwa usiku. Niliomba mwezi mzima niko hapa. Alafu wakaniambia wanakuja saa 9 usiku. Wakati huo ile eneo ilikuwa ukipita unasikia msisimko. Nikakaa kwenye maombi. Wala nikasema, mmeamua mnakuja sasa kunitembelea. Okay, haina shida. Nikaamka saa 9 za usiku. Nikaanza kunena kwa lugha. Tena nilikuwa natembea hapa. Karabashakamando. Ripo sikiria manda. Naponena hivyo natafuta connection kwamba ninapaswa nisimame na neno lipi. Ghafla ukaja ufahamu, Mungu ni moto na mimi ni mtoto wa moto. Nikasema asante Bwana Yesu, wewe ni moto na mimi ni mtoto wa. Kama nasikia maombi huwa ambayo huwa ninaomba.
Nikamaliza maombi yangu nikaendelea, wala hakuna kilichonisumbua. Baadaye walikuja baada ya siku kadhaa, wanasema bwana, tulifika hapo tuliona ni kigingi kinatembea. Kigingi? Yaani waliona kama limti linalowaka nini? Sasa watashambulia limti linalowaka moto, yaani kama vile ni kigingi kinachotembea. Lakini nguvu kubwa nimeipatia wapi? Nimeipata katika neno la Mungu linavyosema. Amen. Unaweza ukasema kwa jina la Yesu Kristo, hawa watu wamenizoea, ninachukua sura ya simba kwa sababu Yesu ni simba wa kabila la, nami nachukua sura ya simba. Ukiona nini? Neno linafanyika mwili. Chapie Bwana Yesu makofi. Mpendwa, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu ambaye ni neno. Amen. Amen. Ni wewe kukaa mkao wa kuamini, ni wewe kukaa mkao wa kutumainia, na ni wewe kufanya kwenye matendo kile ambacho unapaswa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ama neno la imani limebeba nguvu ya Mungu na limebeba mamlaka ya utawala katika ulimwengu wa roho. Ibilisi hatatishika nawe ukisema umeokoka, hatishiki. Ibilisi anababaika na wanaojua neno. Unaweza ukagaragazwa hapo hapo akakuvuruga hapo hapo na wokovu wako. Si kinga. Alishakuja mama mmoja anaambiwa, tena sisi tulikuwa na nani hapa? Yuko hapa. Kaja. Alivyonisimulia mambo yake nikajua huyu mtu kama hatapata msaada wa neno, maisha yake yanahesabiwa. Akasema sisi kanisani kwetu tumeambiwa ukishaokoka ya kale yamepita yamekuwa mapya. Nikamwambia hivyo. Ndio mnaambia hivyo. Okay, nikamwambia ni sawa, ni mstari wa Biblia huo. Lakini tafasiri yake imekaje? Nikamaliza kuongea naye nikaona anielewe. Nikamwambia simama hapo. Simama. Kupiga hivi tayari nguvu za giza. Anaanza kunguruma kama simba. Oh, afu nikacheka sana. Nikasema huyu ndio ya kale yamepita yamekuwa mapya. Na wananzengo hao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limebeba nguvu ya nani? Ndio maana unapopitia changamoto, kama una Biblia, tafuta maeneo ambayo changamoto imezungumza hayo, majibu ya hiyo changamoto yako. Kaa hapo, alafu simama ninavyokuambia. Kama huyo mtu ambaye alikuwa ameparalyze amepata msaada, kwa nini na sisi yaani watu wa mbali wanapata msaada alafu sisi tunakosaje kupata majibu na matokeo yake? Kwa sababu imani yetu bado haijawa nzuri kwenye neno.